Tunazungumzia nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuvifanya mchana, lakini anaweza kuvifanya usiku. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuvifanya mchana, lakini anaweza kuvifanya usiku. Na tunapozungumza kuhusu nguvu ya usiku wa manane, kama nilivyosema juzi, usiku wa manane ni usiku wa mabadiliko. Maombi ya usiku, usiku wa manane ni usiku wa mabadiliko. Kuna vitu huwa vinabadilishwa usiku wakati watu wengine wamelala, na kuna vitu vinategwa usiku wengine wakiwa wanatembea usiku. Asante Roho Mtakatifu. Usiku wa manane ni usiku wa mabadiliko. Kwa wengine anaweza kuwa ni mabadiliko mazuri, lakini kwa mwingine anaweza kuwa ni mabadiliko mabaya. Yanaweza kuwa mazuri kwa mwingine na kwa mwingine yakawa ni mabaya. Sema amina. Hebu tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wake wa 25. Nataka tuanze na hilo andiko. Tusomee mtumishi wa Bwana. Hebu turudi pale nyuma 24. 24 ama 24.
Mathayo mlango wa 13 mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Soma pastor.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Yesu anafundisha habari ya usiku. Yesu anafundisha habari ya usiku. Hebu tuanze, usiende haraka. Usisahau tunaongea kuhusu maombi ya usiku wa manane. Maandiko yanasema kwamba akawatolea mfano mwingine. Akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde. Konde ni shamba. Katika konde, ukisikia konde ni shamba. Mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Yesu anafundisha habari ya ufalme wa Mungu, lakini anatumia mfano wa shamba na ngano. Akasema mtu alipanda ngano. Alipanda ngano kwenye shamba lake, ngano panda mbegu nzuri. Lakini adui wake akaja usiku akapanda magugu. Mbona hakupanda mchana magugu? Manake mchana watu watamuona, lakini usiku hakuna mtu atakayemuona. Akaja adui akapanda magugu usiku. Alingoja watu wakalala. Mbona hakupanda mchana? Kwa nini alipanda usiku? Kwa sababu alijua usiku hakuna mtu anayemuona, watu wamelala.
Kwa hivyo anachokifanya yeye, anafanya kubadilisha shamba la mwenzake, na analibadilisha usiku wa manane. Maana angepanda masaa ya mapema, saa 1, saa 2, saa 3, watu watamuona. Nina imani ya kwamba alipanda usiku wa manane, maana masaa watu wanalala ni hayo masaa. Kuna watu wanafanya kazi mpaka saa 3, kuna watu wanafanya kazi mpaka saa 4, na kuna watu wanafanya kazi mpaka saa 5, lakini saa 6 kumefungwa. Ndio maana hata TV station zetu kufika saa 6 pa imefungwa, lakini saa 5 ukiweka K24 utapata news za Al Jazeera. Lakini saa 6 station zote zimefungwa, watu wameenda kupumzika. Maana siku wanasema inaanzia saa 6, mwanadamu anasema hivyo, lakini siku ya Mungu inaanza asubuhi. Sema amina. Kwa hivyo akangoja watu wakalala, akapanda mbegu usiku wa manane. Ndio nikasema ya kwamba kwenye usiku wa manane vitu huwa vinabadilika. Kuna vitu vinabadilishwa. Huyu amepanda ngano, lakini kuna kuja mtu mwingine usiku wa manane anapanda magugu kwenye shamba lake. Sasa Yesu alitumia mfano kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba hakuna fundisho ambalo Kristo alifundisha bila kutumia mifano. Chochote alichofundisha lazima kilikuwa na mfano. Biblia inasema hivyo. Chochote. Kwa hivyo anaposema mbegu njema ni neno la Mungu, lakini kibinadamu mbegu njema alizungumzia ni ngano, lakini kiroho mbegu njema ni neno la Mungu. Vile mkulima alipanda ngano akaenda, adui akaja akapanda magugu usiku wa manane, ndivyo Yesu naye anapanda vitu kwenye maisha ya Wakristo, anapanda vitu kwa maisha ya wateule, anapanda vitu kwenye maisha yetu kama wokovu, anapanda vitu kwenye kanisa. Tunapoongea kanisa si mjengo, kanisa ni mimi na wewe. Anapanda vitu kwenye maisha yetu, anatupandia mbegu njema ambayo ni neno lake. Lakini wakati unapofika usiku wa manane, wakati tumelala usiku, adui hupanda mbegu zingine zilizo kinyume na kila amepanda katika maisha yetu. Sema amina. Kwa hivyo niseme hivi, ni hatia sana kwa mtu yoyote ambaye ameokoka unapolala bila kuomba. Maana wakati umelala, mwili wako umelala, roho yako imelala, akili zako zimelala kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho, roho yako iko macho. Nini kitakusaidia roho yako iwe macho? Adui akija kupanda vitu usiku wa manane haviwezi kupandika, ni maombi. Itakutegemea na maombi unaomba ukienda kulala. Itakutegemea na vile unavyojiandaa kabla hujaenda kulala. Maana huyu tumeambiwa alipanda, alingoja watu wakalala. Hii ni wazi kabisa. Naomba usikize hii point. Naomba usikize vizuri. Kwenye usiku wa manane wakati umelala, watu wawili wanafanya kazi kwako. Mungu anaweza fanya kazi ndani yako wakati umelala, na shetani anaweza fanya kazi wakati umelala. Kile kitaleta utofauti ni vile umejiandaa ukienda kulala. Maombi uliyoomba ukienda kulala ndiye ataamua ni Mungu atafanya kazi wakati umelala ama ni shetani atafanya kazi wakati umelala. Sema amina. Maana angalia, huyu amekuja usiku wa manane, mwenye shamba ameenda, lakini tayari amepanda mbegu, ameiacha shambani, na adui anakuja akiwa na mbegu zake.
Hajalima shamba, elewa hilo. Hajalima shamba, hajahatarisha shamba. Aliyelima ni mwingine na akalima kwa manufaa yake. Ndio unaona ya kwamba shetani hajaumba mwanadamu. Hakuna mwanadamu ameumba. Shetani hajaumba chochote. Vile huyu adui hajalima shamba ni sawa na kusema kwamba shetani hajaumba mwanadamu. Lakini ana uwezo wa kufanya chochote usiku wa manane wakati umelala. Kile kinaweza kumzuia shetani kwenye maisha yako asifanye chochote anataka ni maombi. Maombi yenye unaomba ukienda kulala ndiye ataamua adui akija kwako, kile atakachokipata kwako hakitamruhusu kupanda chochote. Kuna watu Mungu amepanda baraka ndani ya maisha yako. Mungu amepanda nyota ya biashara. Mungu amepanda huduma fulani ndani yako. Mungu amepanda baraka ya kazi. Lakini katikati ya safari adui anapanda roho ya madeni, anapanda kukataliwa, anapanda kuonewa, anapanda kukata tamaa, anapanda hasira. Ujaona mtu anaacha kazi kwa sababu ya hasira? Ujaona mtu anapasua simu, anagonga simu kwa ukuta pa, anapasua kwa sababu ya hasira. Nini imehappen? Anapasua simu. Adui amepanda magugu. Amepanda magugu. Sema amina. Ni ombi langu ya kwamba naomba macho yako ya kiroho yawe wazi. Hata kama umelala usingizi, kiroho macho yako yanaona. Adui akikuja kwako kupanda magugu ndani yako, yasipandike katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema amina. Wakati wanakuja, si kama unafahamu ya kwamba kuna watu wana uwezo wa kujua kesho yako kupitia ushirikina. Kuna watu wana uwezo kujua hatima yako ya kesho, na wana uwezo kugeuza hatima yako ikawa yao. Umeigundua kwamba kuna watu wanaweza enda kwa mganga, hana nyota ya uongozi, hana neema ya kuwa kiongozi, lakini akagundua kwamba mtoto wa jirani ana nyota ya uongozi. Wengine hata brother yake, hata ndugu yake ama dada yake ako na nyota ya biashara, ako na nyota ya uongozi, anafanya bidii, anaigeuza inakuwa yake. Wana uwezo wa kuhamisha, wanaihamisha kiushirikina. Ramli inapigwa, unaitwa kwenye ndoto, unaitwa kwa uganga, unaitwa kwenye ndoto, unakalishwa kikao na unaambiwa tunataka upeane fulani hiki, unaongereshwa. Hebu acha nikwambie kama uamini. Samueli anaendewa na Sauli. Wakati Sauli ameachwa na Mungu, Bible inasema Sauli alienda kwa mganga. Ukisikia kelele Nairobi kunanyesha, tumebarikiwa na mvua. Kwa hivyo ukisikia kelele, wale mko online, ukisikia makelele jua mvua inanyesha. Sauli akaenda kwa mganga apigiwe ramli, Samueli aitwe. Samueli ameshakufa. Samueli aitwe aongee na Sauli. Sema amina. Hebu sikia hii. Samueli wa kwanza 28 mstari wake wa 15. Yes, hebu tusomee pastor. Naomba tusomee pastor.
Samueli wa kwanza mlango wa 28 mstari wa 15.
Yes.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi?
Kuna kelele mic. Ile mic iko na heko.
Hata
Ile mic maneno anasoma yasikiki vizuri. Hebu soma mama.
Samueli wa kwanza 28:15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi?
Hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wanaonifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Hanijibu tena, wala kwa manabii, wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuitia wewe, ili wewe unijulishe nifanyeje.
Mtumishi wa Bwana.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yake?
Ngoja kidogo mtumishi wa Mungu. Hebu rudi anzia mstari wake wa 10. Rudi kidogo.
Samueli wa kwanza 28 mstari wa 10. Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayempandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli.
Asante, ngoja kidogo. Sauli ameenda kwa mganga, wanafanya kiapo. Sauli anafanya kiapo na mganga. Maana hapo nyuma ilikuwa inasemekana ya kwamba kukipatikana mganga katika Israeli na uawe. Kwa Sauli alikuwa anaua waganga kwa sababu Mungu alisema kwenye Kumbukumbu la Torati, ama wakati wa mtumishi wa Bwana Musa akamwambia usiache mwanamke mchawi kuishi. Kwa hakukutakikana mganga kwa taifa la Israeli. Sauli ameua waganga, lakini imefika wakati Sauli amekosana na Mungu na Mungu amemuacha. Sauli anaenda kwa mganga. Mganga anamwambia lazima wale kiapo. Kama hatamuua sawa. Kama hatamuua atafanya kazi. Lakini kama atamuua atafanya hiyo kazi. Sauli anamwambia hakutafanyika chochote kibaya. Anamuuliza, unataka nikupandishie nani? Anasema nataka unipandishie Samueli. Samueli ameshakufa. Ndipo ile mwanamke aliposema, je, ni nani unaye ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema nipandishie Samueli. Sauli anaomba apandishiwe Samueli. Samueli ameshakufa. Samueli hayuko. Lakini Sauli anajua waganga wana uwezo wa kuita roho ya mtu. Wana uwezo wa kuita roho. Kwa hivyo anataka Samueli aitwe waongee. Sema amina. Sikia, mfalme akamwambia usiogope, maana waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Yaani mganga amepiga ramli. Huyo ni mganga anaongea. Sikiza. Mfalme akamwambia usiogope, unaona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Yaani huyu ni mganga anasema anaona Mungu. Sauli ndiye anaambiwa, mganga anamwambia ninaona Mungu kwenye dunia. Naye akamuuliza ni mfano wa nini? Akajibu ni mzee anakaa, ni mzee, ni mzee, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akamsujudia. Twende 15.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wanaonifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Hebu ona hiyo story. Samueli alikufa zamani, lakini angalia Sauli anaenda kwa muganga Na Samueli anaitwa kwenye ndoto, anaitwa kwa uganga, wanaita roho yake. Wakati mganga anapiga ramli, anamuona Sauli, anamuona Samueli anafanana na Mungu. Yaani hii ni wazi kabisa ya kwamba mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka hata akifa hawezi tumiwa na wachawi, hawezi tumiwa na waganga. Yaani mtu akifa akiwa ameokoka na alikuwa anaishi maisha matakatifu, hata maiti yake ni takatifu. Wewe na Samueli alikufa zamani, wanapiga ramli, anamuita mganga, anamuona kama Mungu. Naomba Mungu akufikishe kiwango ambacho wakipiga ramli wanaona malaika akiwa, wanaona malaika si wewe tena, wanaona ni malaika si wewe tena. Sema amina. Naomba ya kwamba Mungu aliye mbinguni aweke maisha yako kiasi kwamba kwenye maombi ya usiku wa manane hakuna mtu anaweza tumia roho yako, anaweza geuza nyota yako iwe nyota yake katika jina la Yesu. Hebu mtumishi tusomee yako.
Samueli wa kwanza 28:14.
Yes. Naam.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amewafunikwa vazi. Basi Sauli akatambua
Zuka. Ngoja kidogo pale. Nataka hebu search up kitu zuka. Zuka. Zuka ni nini? Endelea pastor.
na ni mzee anazuka,
Anazuka, anzia anazuka na akona vazi.
ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia.
Yes.
15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wanaonifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Hanijibu tena, wala kwa manabii, wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje.
Yes. 16 pastor.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako?
Asante. Unaona Samueli naomba uelewe, Samueli ameshakufa lakini spirit yake inaishi. Ndio maana nakwambia kuna watu wana uwezo wa kugeuza maisha nyota. Umewahi jiuliza kwa nini familia fulani hakuna msichana anaweza olewa akae kwa ndoa bila kuachika? Utakuta ya kwamba anaweza olewa ndoa tatu, ndoa nne. Kwa nini familia fulani watoto wakifika form 3 wanaacha shule? Wengine labda class 8 wanaachia hapo. Kama sio mimba, school fees. Kama si school fees, ndoa za mapema. Kwani kuna mtu aliona watoto wa hii familia wana nyota nzuri, anaamua kwenda kwa mganga, anageuza, wanakamata nyota.
Jiuliza, ni kwa nini familia fulani watu ni walevi sana, ama familia fulani kila first born ya familia ni mlevi, watu ni walevi. Naomba katika jina la Yesu, kila nyota ya mtu iliyochukuliwa kwa damu ya mwana kondoo itaachiliwa katika jina la Bwana, itaachiliwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo unaona ya kwamba waganga wana uwezo wa kuita roho ya mtu. Kile hawana hawawezi haribu roho ya mtu aliyeokoka, hawezi haribu maisha ya mtu ambaye anamtegemea Mungu. Unaona, Sauli amesema Samueli aitwe. Samueli akaitwa, wakamuita kwenye ramli. Ramli ikapigwa, jamaa alikufa zamani, wanaita spirit yake. Kumbe mtu akifa huduma yake ijafa, bado huduma iko hai. Amekufa but anointing bado inafanya kazi, kipawa bado kinafanya kazi. Akamwambia Samueli, akamwambia, kwa nini unaniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? 17. Yeye Bwana amekutendea kama ulivyosema kwa kinywa chako. Sorry. Kama nilivyosema kwa kinywa changu. Samueli anamkumbusha Sauli ya kwamba Mungu amefanya kama Samueli alivyomwambia mwenyewe kipindi kile. Kwa sababu Samueli alimwambia Sauli kabla hajakufa, haya anayoyapitia atayapitia baadaye. Samueli ameshakufa, lakini unabii haujafa. Samueli amo kaburini, lakini unabii aliounena unafanya kazi. Sema amina. Unaona, mganga anaita roho ya mtu aliyekufa. Kwa hivyo nikisema kwenye usiku wa manane kuna vitu huwa vinabadilishwa, nataka ukubaliane na mimi. Huyu alikufa zamani, lakini roho yake inaitwa. Je, we uliye hai ni mangapi na mara ngapi umeota mambo na paka? Mara ngapi umeota ukiumwa na nyoka? Mara ngapi umeota umepata accident? Mara ngapi umeota unapigana? Ukiota unapigana, kuna vita viko mbele yako kweli. Kuna majaribu yako mbele yako. Kuna mitihani iko mbele yako. Wamekuita kwenye ulimwengu wa roho, wamekutumania vita. Na Mungu anavileta, unaviota, unaona mapema, anataka uombe. Mungu anataka uombe. Samueli alikuwa amekufa, hangeomba sasa, ila alipeana majibu kwa Sauli akamwambia, kama Mungu amekukataa, mimi ni nani? Mungu amefanya sawasawa na kile nilichokuambia kwa kinywa changu. Mambo yale alimwambia akiwa mzima. Tunaongea kuhusu maombi ya usiku wa manane, ya kwamba vitu vinabadilishwa usiku. Sauli alienda usiku kwa mganga. Mimi naomba katika damu ya mwana kondoo, watu wanakuendea kiushirikina usiku wa manane, mipango yao isifanikiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo ali hai. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Mimi naomba leo ya kitu ambacho nakiongelea, ninajua wale kuna mtu Mungu amenituma ujumbe umsaidie. Najua si watu wote. Labda ungetaka niseme andika point number 1, andika point number 2, andika point number 7 mpaka number 10. Lakini kuna mtu mwenye Mungu ametaka asaidike. Yeah, kuna mtu anataka asaidike. Kwa hivyo naomba ufahamu ya kwamba vile unaishi wewe, vile unaishi Kuna mwingine mahali anatamani kuona jinsi unavyoishi umeharibikiwa. Kuna mwingine mahali anatamani kuona umeondoka duniani. Kama mganga anaweza ita roho ya mtu aliyekufa na iongee. Ndio unaona leo kwa deliverance tunakemea mapepo wanaongea. Lakini angalia sasa, ili ilifanywa hapa ikaandikwa. Leo tukikemea mashetani wakiongea ndani ya watu, unasikia watu wana complain. Huyu ni nabii, profeti wa kwanza. Nabii aliyezaliwa tangu tumboni, amezaliwa kama nabii. Ametumika, amekufa, amezikwa. Roho yake inaitwa na mganga. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba mganga hakuwa na power ya kuitesa. Cha kwanza, Samueli alionekana kama Mungu. Cha pili, mganga alianguka. Ile tu kumuita tu pa, mganga alianguka chini. Samueli alikufa lakini mganga anaanguka. Kuna vitu Mungu aliruhusu vifanyike viweze kutusaidia mimi na wewe leo. Ya kwamba tukiishi na Mungu, tukitembea na Mungu, chochote kinapangwa kinyume chetu kwa siri hakitafanikiwa katika jina la Bwana. Mganga kuita roho ya Sauli, roho ya Samueli, hakumgeuza Samueli asiwe nabii. Hakumgeuza Samueli amwambie sasa na kutuma nenda ukatese watoto wake. Lakini leo watu wanaamushwa kwa makaburi, wanatumwa kwa watoto wao. Wanaamusha babu yako alikufa akiwa mlevi, wanamuita kaburini, wanamtuma kwa wajukuu wake. Unashangaa vijana wadogo walevi kupindukia, unashindwa babake hakunywa pombe, mama hakunywa, roho ya ulevi imetoka wapi? Kumbe mjomba wake mwenye alikufa akiwa mlevi, wameamshwa, ametumwa ndani yake. Hata saa ingine labda hata si mtu wa ukoo, wanaenda hata makaburini, wanachukua magonjwa kwa makaburi. Watu walikufa na magonjwa fulani, wanaingiza kwa huyo mtu, kupitia magonjwa hayo afilisike biashara. Hujawahi sikia mtu anaenda hospitali anapimwa na hakuna ugonjwa unaonekana? Anapimwa hakuna ugonjwa unaonekana. Anapimwa hakuna ugonjwa unaonekana. Mtu anaugua, anapimwa hakuna ugonjwa unaonekana. Ina maana shida huyo mtu ni mambo ya kiroho. Haya ni mambo ya kiroho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, angiwe sawa kwa damu ya mwana kondoo. Naomba leo wale wanakuita kwenye ndoto, wale wanakutumania mashetani, kuna watu wanaitwa. Nimeshakutana na mtu ananiambia, niliitwa na mtu na nilipoamka kufungua mlango hayuko, na nilisikia kabisa ni sauti ya mtu, na nikaamka kufungua mlango. Kurudi kulala akaita mara ya pili, kurudi tena mara ya tatu, nikashindwa, yani nikajipata tu sijielewi. Kumbe ilikuwa imepangwa ataitwa mara tatu, na mara ya tatu atafungwa kuwa bubu. Kule Tanzania, mtu ananioshi kutoka Tanzania anaweza kubaliana na mimi. Kuna waganga ambao ukienda kwake wewe ulikuwa unarogwa na mtu. Sasa aliyekuwa anakuroga, ile dawa utapewa, ukija nayo kwa boma, ikianza kumwaffect aliyekuroga, anakukujia usiku kuita. Sasa hajakuja kukuroga, amekuja tu kukuita. Ukiitika amepona. Bora tu umeitika. Yaani ukishaitika tu amefunguliwa. Tanzania kuna uchawi ambao mtu nakuta ni kinyanya kizee sana, nyanya mzee, bibi mzee sana. Ako na shamba la mchele, ako na shamba la korosho, ako na shamba la njugu karanga, alizeti, lakini wanaomlimia ni misukule. Unasikia fulani alienda kuogelea baharini akabebwa na mamba. Unasikia mwingine alienda kuogelea akabebwa na mamba. Mamba inabeba watu, inaenda na wao, haiwakuli, inapelekea shoshi, inapelekea ile nyanya, inapelekea ile bibi, anawakulima. Unashangaa mtu ako na ng'ombe wengi, ng'ombe Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ng'ombe wengi sana, ng'ombe wengi. Na wezi wakienda kuiba, mkifika kwa boma mnapotelewa na geti, mnapotea boma, mnaona bahari, mnaona bahari kubwa, na umeenda kuiba bahari kubwa. Unajua Tanzania kuna wizi wa ng'ombe sana. Mnaona ni bahari, ile boma inageuka kuwa bahari. Sasa imagine kama shetani anaweza linda mali ya watu anamtegemea. Je, wewe uliokoka una Mungu aliumba shetani, wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi Bwana. Inatakana mtu akiiba vitu vyako anafungwa mkojo, asiwahi kojoa, asiwahi na choo. Na akilala anaota ni vitu vyenye amekuibia. Sema amina. Sema maombi usiku wa manane. Naomba usiku wa leo katika damu ya mwana kondoo ya kwamba Mungu ainue kiwango cha ulinzi juu ya maisha yako. Mungu aweke kiwango cha ulinzi juu ya watoto wetu, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya familia. Sema amina. Lakini itategemea na vile tutamuita. Angalia mganga anamuita Samueli anakuja. Mimi na wewe tumuite Mungu na akuje. Kama Samueli anaitwa na mganga, Na Mungu anaruhusu. Mganga akamwona Samueli kama Mungu, anasema namuona mtu kama Mungu duniani, amevaa nguo nyeupe. Sauli akamwambia ndio huyo, huyo ndiye Samueli mwenyewe. Kumbe watu tuliookoka tukilala tunaonekana kama Mungu. Sema unaonekana Mungu. Sijui wengine wakilala wanaonekana chapati ama wanaonekana namna gani, lakini Samueli anaonekana Mungu. Naomba Bwana aachilie uwezo wake ndani yako. Ukitembea watu wanaona kama Mungu kanapita, kulingana na maombi unayoomba wewe. Sema haleluya. Hebu tusomee mstari wa 16 basi. Mstari wa 16.
Samueli 28:16.
16.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? 17.
Soma 17.
Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
Samueli anamwambia Sauli, ufalme wako umegawanywa, amepatiwa mtu mwingine. Amepewa mtu mwingine. Lakini sikiza, pointi yangu ni maombi ya usiku wa manane. Na Samueli akaongea kama asante Roho Mtakatifu. Yaani wapendwa, naomba hivi, maombi yako mbele za Bwana yasababishe tu malaika wakose kutulia mbinguni, walete kile Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Sema haleluya. Hebu tutoke hapo. Tutoke hapo. Sema Baba, katika jina la Yesu, natangaza ninapolala, wakipiga ramli za wachawi, niumbike kuwa Mungu mdogo katika jina la Bwana. Point nyingine ndio hii. Kuna kazi ambayo Mungu hawezi kuifanya mchana isipokuwa usiku peke yake. Kuna kazi ambazo Mungu hazifanyagi mchana, anazifanya usiku wa manane peke yake. Sema usiku wa manane. Kitabu cha Kutoka. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Kitabu cha Kutoka mlango wake wa 12. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 kuanzia mstari wake Wa 21.
Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21.
Yes.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu mkamchinje Pasaka.
Twende pastor.
Nanyi twaeni tawi la kihopu mkalichovye
mpaka mstari wa 24.
Twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu.
Rudia vizuri mtumishi wa Bwana, sauti yako najua kunanyesha. Yes.
Nitarudia tena ule mstari wa 22. Nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miio miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo Awapige hao wa Misri.
atapita afanye nini? Awapige wa?
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri.
Apige wa Misri.
Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalituliza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao. Itakuwa hapo mtakapofikilia hiyo nchi Bwana atakayowapa kwa hiyo ahadi, ndipo mtakapoushika utumishi huu.
Asante. Nimesema ufike 24 tu. Mstari wa 24. Alafu umemaliza 24. Ruka mstari wa 29. 29.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefugwa katika nyumba ya wafungwa na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu.
Asante. Angalia, Israeli wanatoka Misri na Mungu ameanza matayarisho kuwatoa. Anamwambia Musa, mtachinja kondoo na ile kondoo mtakayemchinja mtakula nyama yake, lakini damu ya kondoo mtakayemchinja kwa kila nyumba, damu yake mtaipaka kwa mlango. Damu yake mtaipaka kwa mlango. Akamwambia kila nyumba ambayo kutakuwa na damu mlangoni, basi siwezi ruhusu malaika ambaye anapita kufanya uharibifu ama anayepiga wazaliwa kwanza hatapita kwa nyumba hiyo, kwa sababu ninawapiga wa Misri, nitapiga wa Misri, atawapiga wa Misri. Na Mungu hajasema mchana, usiku. Na akasema mahali ambapo nitapata damu kwa mlango sitaruhusu malaika huyu aingie, atapita juu. Lakini mahali kutakuwa hakuna damu ataingia, na kusitoke mtu ndani ya nyumba. Watu wote watakaa ndani ya nyumba na ni usiku. Mstari 29 sema kwamba ilipofika usiku wa manane, 29, angalia mstari 29, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Tangu okay. Kompyuta. Eh? Okay. Tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata wazaliwa wa kwanza wa watu aliyefungwa katika nyumba ya kufungwa, na wazaliwa wa kwanza wote Wa wanyama. Yaani Mungu 30. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, hapa pakawa na kilio. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asiyokufa mtu. Unaona? Ndio nikakwambia kuna huduma zingine Mungu azifanyige mchana, anafanya usiku. Ama niweke, kuna vita vingine Mungu hapiganage mchana, anapigana usiku. Yaani imagine Mungu ni Mungu mwenye nguvu, anaweza fanya mchana, lakini sijui ni kwa nini ameamua kuna watu lazima adili nao nini usiku. Kwa sababu usiku kila mtu amerudi nyumbani. Hataki wafirie kwa barabara, hataki wafirie nyumbani. Hataki wafirie kazini, anataka wafirie kwa nyumba. Yaani asante Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, nataka niseme hivi. Kuna vita vingine Mungu hatupiganii mchana, anatupigania usiku. Kuna baraka zingine ambazo Mungu haziachilii mchana, anaziachilia usiku. Okay, anayekuletea kitu kile ambacho ameleta ataleta mchana, lakini aliamrishwa usiku na Mungu. Alipolala akasikia sauti inamwambia chukua kiti pelekea Emma. Akasikia chukua hii simu pelekea Amo, leo ni birthday yake. Birthday ya nani? Ya Amo. Hebu tumwimbie happy birthday. Okay, imetosha hiyo. Tutamwimbia baadaye. Sema amina. Kuna mambo, kuna majibu ya maombi mengine Mungu hata kujibu mchana, anakujibu usiku. Kuna watu wengine Mungu hatadili nao mchana, atadili nao usiku wa manane. Maandiko yanasema ilipofika usiku wa manane. Usiku wa manane ni kuanzia saa 6, saa 7. Hebu pasa soma hiyo sehemu ya mstari 29.
Mstari wa 29 wa Kutoka mlango wa 12.
Naam.
Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
wote Achia hapo hapo. Katika nchi wote alipiga wote. Mungu usiku wa manane akubariki na baraka zote. Usiku wa manane akujibu majibu yote. Usiku wa manane ashughulikie adui zako wote. Usiku wa manane Mungu akuletee baraka zako zote. Sema haleluya. Mungu akawapiga, Bwana akawapiga usiku wa manane, wazaliwa kwanza wote wa Misri. Kwa hiyo mbona Mungu hakuwapiga mchana? Namba 1, usiku unasimamia dhambi. Usiku unasimamia dhambi. Mchana unasimamia utakatifu. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba haiwezekani, yani umeokoka alafu mtu mwenye hajaokoka atese maisha yako, haiwezekani. Haiwezekani umeokoka mtu mwenye hajaokoka apambane na wewe ashinde, haiwezekani bwana. Lazima kuwe na utofauti watu waliokoka na mwenye hajaokoka. Lazima kuwe na utofauti anayemtumikia Bwana asiyemtumikia Bwana. Sema haleluya. Naomba usiku wa leo, Mungu aliye mbinguni, unapojiandaa kumaliza mwezi wa pili kuingia mwezi wa tatu, aliyesababisha ulichotabiriwa last year kisiweze kutimia, kama alivuka mwaka, Bwana adili naye katika jina la Bwana. Natangaza ya kwamba yule ambaye amekamata maisha yako, amekamata anga yako, kuna watu wako na remote control mahali, naomba Bwana washughulikie katika jina la Bwana. Natangaza Bwana adili na wao. Nasema Bwana atawashughulikia. Sema haleluya.
Kuabudu Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Okay. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Asante Adonai. Mungu akapiga wazaliwa kwanza wa Misri. Naomba Bwana wanaokuendea kinyume kwa siri, Mungu akadili na wao katika jina la Yesu. Natangaza Bwana washughulikie wanaokufuata kwa siri, Mungu ashughulike na wao kwa damu ya mwana kondoo. Sema haleluya. Hebu soma yote. Soma 29 yote pastor. Yeah.
29.
Naam.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Naam.
Tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku.
Farao akaondoka usiku, si mchana.
Yeye na watumishi wake
Ya watumishi wake wote Na Wamisri wote.
na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri.
Pakawa na kilio kikuu katika Misri.
Maana hapakuwa na nyumba hata moja isipokufa.
Maana hakuna nyumba yenye ilikosa kilio. Wakati Waisraeli wanasafiri kuvuka, Wamisri wanazika. Mungu amefanya kazi mchana. Nauliza, amefanya kazi mchana? Amewapiga usiku, sio mchana. Mungu amewashughulikia usiku. Kwa hivyo nikasema kuna vita Mungu hawezi pigana mchana. Hawezi. Anadili navyo usiku. Anadili navyo. Mungu anampa Gideoni ushindi kupitia usiku. Gideoni ameitwa na Mungu, ameambiwa shujaa, mbona unaogopa akiwa na saga ngano? Gideoni mwana wa Yoashi akiwa na saga ngano, wa Midiani wanaanua chakula cha Waisraeli. Maana maandiko yasema ya kwamba Waisraeli walipomtenda Mungu dhambi, akawatia kwa mikono wa Midiani kwa miaka 7 wanateseka. Miaka 7 wanalima, Wamidiani wanavuna. Waisraeli wanalima, Wamidiani wanavuna. Mungu anamchagua Gideoni mtoto wa mganga. Alafu unasema wewe ati dhambi yangu naweza nikasamehewa na Mungu. Mtoto wa mganga Mungu anamfanya kuwa pastor. Mtoto wa mganga anafanya kuwa apostoli. Mtoto wa mganga anakuwa prophet. Wa mganga. Gideoni kwa kuogopa wa Midiani, Mungu akamwambia hivi, najua unaogopa, nenda usiku kwenye kambi wa Midiani, na kama utaogopa tena, chukua watu nenda na wao, utawakuta wanaongea usiku. Gideoni akaondoka, akachukua watu akaenda nao usiku kwenye kambi wa Midiani kama vile Mungu alimwambia. Alipofika kwa kambi wa Midiani, akapata mtu mmoja anaelezea ndoto. Na ile ndoto aliyokuwa anaelezea ilikuwa inaongea kuhusu vita, ya kwamba wamepigwa na wameshindwa. Gideoni akasikiliza ile ndoto vile inaongelewa. Baadaye yule mtu alipozungumza ile ndoto, alipomaliza, mmoja wao akaanza kuitafsiri ndoto. Hebu kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wake wa 7 mstari wa 13. Hebu nitolee hapa. Waamuzi 7:13. Nguvu ya maombi usiku wa manane.
Waamuzi mlango wa 7 mstari wa 13. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto. Akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shayiri ulianguka katika kambi ya Wamidiani.
Mkate umeanguka kwenye kambi, imagine. Ndio ujue.
Nguvu ya usiku wa manane. Mkate kwenye kambi, ikafanyika.
Ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka. Nao akaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni.
Ndio. Sikia sasa. Wao wameota mkate. Ungelikuwa ungesema naona magao nitakula chapati, nimeona ngano kwa ndoto, nimeona ngano haki. Mungu asante, nimekula getheri siku nyingi sana. Nimeona neema ya chapati imekuja. Mungu anaongea na Gideoni na anamwambia nenda usiku kwa kambi wa Midiani, utapata wanaongea. Anafika pale mtu mmoja ameota ndoto, anaelezea mwenzake, mkate umeanguka, umeipiga kambi mpaka imepinduka. Imepigwa imepinduka. Ina maana kwamba Gideoni amewapiga. Hebu pastor, hebu rudia, rudia mtumishi wa Bwana. Hebu rudia.
Nitarudia mstari wa 14. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
Asante. Mungu anaongea na Gideoni kupitia maadui. Gideoni hajaota ndoto. Yaani Mungu anasababisha adui wanaota kushindwa kwao. Wanaota vile watashindwa, na Mungu anafanya moja kuwa prophet. Huyo ambaye ndio mwenye kuota ndio nabii wao. Anaota na mwingine anatafsiri hiyo ndoto. Na tafsiri ya ndoto ni kwamba Gideoni amewapiga. Asante Roho Mtakatifu. Naomba Bwana aongee na mtu mwenye anatesa maisha yako kwenye usiku wa leo. Kuna watu baraka zao zimekamatwa. Naomba Bwana aongeleshe watu ambao wamekamata anga yako. Sema haleluya. Anamwambia bila shaka, yeah? Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Yaani Mungu ameweka Wamidiani wote kwa mikono ya Gideoni. Na alikuwa anaogopa. Lakini Mungu anatumia ndoto kuongea naye. Mungu anatumia usiku. Mungu anafanya kazi usiku. Kwa hivyo Gideoni akienda vitani Joab, huu usiku ndio uliandaa ushindi wake. Haimaanishi ya kwamba ni saa zile alienda kupigana, hapana. Yaani kwenye hii ndoto tayari Mungu ameachilia ushindi. Wakati anaenda pale ni manifestation tu ndiye anangojea, lakini ushindi ulianzia usiku. Yaani unaamuka asubuhi, jamaa anasumbuka kukuta, hata akija kukupata anakuambia, ai, aise, nimekutafuta bwana wewe, nashindwa. Yaani nimejaribu kupigia watu simu sikupati. Akikupigia simu alishughulikiwa jana usiku. Jana anasema sijalala. Yaani mtu anarauka asubuhi kutafira atafanya kutumania pesa yako. Ameshughulikiwa usiku. Si kama watu naomba usiku wa leo, huu mwezi wa pili unapoisha hii wiki, Mungu andae cheki ya mtu. Natangaza baraka ya mtu inaachiliwa. Natangaza baraka ya mtu inaachiliwa. Natangaza pesa yako inaachiliwa. Sema haleluya. Hebu niseme hivi. Hebu niseme hivi. Kuna watu wanaongeleshwa na Mungu kwenye maombi ya usiku wa leo, kile watakutumania kabla wiki haijaisha. Kuna watu wanaongeleshwa na Mungu kile watakuletea mwezi wa tatu. Yaani kuna baraka utapokea mwezi wa tatu zimeandaliwa mwezi wa pili. Kuna baraka utapokea mwezi wa tatu imeandaliwa mwezi wa pili. Natangaza baraka yako, malaika wa Bwana akaiandae. Natangaza usiku wa leo uandae kazi ya mtu, uandae biashara yako. Sema haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Hebu nasema hivi, kilichomtoa Joseph gerezani ni usiku. Kwa nini? Mfalme aliota ndoto usiku.
Na ikamfanya asilale, sio mchana. Mungu alishughulikia prison ya Joseph usiku, sio mchana. Mfalme alipoamka asubuhi, hakulaliki mtu hapo, hakulaliki mtu. Ndoto imeshindikana kutafsiriwa, ndoto ilitumana usiku. Na kwenye usiku huo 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 mfalme amekosa kulala, ameamka asubuhi, waganga wameitwa na wachawi wameshindwa kutafsiri ndoto. Ikabidi akaambia muite mtu, kuna kijana gerezani. Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza, tusomee pastor. Mwanzo 41:1 inasema hivi.
Mwanzo 41 mstari wa kwanza. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono waliopanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine kingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka.
Unaona kwa nini aliamka? Ilikuwa ni usiku. Huo usiku wa Farao ulimtoa Yusufu gerezani. Naomba usiku wa maisha yako ubadilishe hatima yako. Ndani ya usiku kuna nguvu ya kugeuza umaskini kwa utajiri. Ndani ya usiku kuna nguvu ya kugeuza laana kuwa baraka. Sema haleluya. Ndani ya usiku kuna nguvu ya kugeuza mateso kuwa faida, kugeuza maumivu kuwa faida. Sema haleluya. Ndani ya usiku kuna nguvu ya kugeuza madharau kuwa heshima. Naomba Bwana afanye kitu usiku wa leo katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Gideoni akaenda usiku akasikia watu wanatafsiriana, akasema bila shaka upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi umetupiga. Mungu amewatia wa Midiani kwa mikono ya Gideoni mwana wa Yoashi. Mimi naomba Bwana aongee na watu ambao wako na kile unatafuta katika jina la Yesu. Nataka kusema ya kwamba mtu wa Mungu, kile hauna kuna mtu ako nacho. Mimi sikukuwa na pesa ya mixer, lakini kuna watu walikuwa na pesa ya mixer. Nilipomwambia Bwana tunataka mixer, na Bwana akaniambia tangaza, tukatangaza. Na Mungu akatembelea wale ambao amejua atawatumia kununua mixer bila mimi kujua. Mungu akaongea na wao na wakafanya kama wao, na Mungu atawabariki kama wao, watainuliwa kama wao. Kwa ni kusema kile hauna kuna mtu ako nacho mahali. Wakati unatafuta kazi, kuna mtu anatafuta wafanyakazi. Wakati unatafuta pesa, kuna watu wana pesa. Wakati unatafuta rafiki, kuna watu wanatamani marafiki waaminifu. Anaweza fanya naye biashara, anaweza fanya naye kazi, anaweza fungua naye kampuni. Si urafiki wa boyfriend na girlfriend, hapana, siongelee hiyo. Naongea kuhusu urafiki wa maendeleo. Sema amina. Kile hauna kuna mtu ako nacho. Wewe unatafuta shamba, kuna mtu ako na shamba la kuuza. Unatafuta ploti, kuna mtu ana ploti ya kuuza mahali. Unahitaji maombi ya kukutanisha na mtu mwenye ploti na wewe mwenye pesa. Unahitaji maombi ya kukupatanisha na mwenye shamba na wewe mwenye pesa. Akupatie shamba, umpatie pesa. Akupatie ploti, umpatie pesa. Wakati unatafuta kuolewa, kuna mtu anatafuta mke. Wakati unatafuta mtoto, na Mungu anatafuta watu wa kupeana watoto. Maana anayetafuta mtoto ni mtu aliyeolewa. Ndio maana sina maombi ya mtu mwenye hajaolewa anataka mtoto, sina. Atapata mtoto, atapata na nani? Watoto si maembe, si papai, si avocado. Huwezi nunua mtoto kwa supermarket. Na hiyo maombi siombagi. Ni sawa na mtu anakuambia niombee nauza majeneza. Utaomba maombi aina gani? Anauza majeneza, utamwombea vipi? Ni kumwambia Bwana funga hiyo biashara. Yeah. Sema amina.
Maombi ya usiku wa manane yanaweza kugeuza kilio chako kuwa kicheko. Wamidiani wametesa Waisraeli sana, wanavuna mashamba yao, lakini kwa usiku mmoja peke yake Mungu anageuza ushindwa kuwa kushinda. Anageuza kunyang'anya vyakula vyao, wanaregeshewa vyakula vyao. Maana walikuwa wanapanda, Wamidiani wanavuna. Waisraeli wanapanda, Wamidiani wanavuna. Waisraeli wanapanda, Wamidiani wanavuna. Lakini kwa mkono wa Gideoni Mungu analeta ushindi. Hebu tusome mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Yes.
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kutafsiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwenu.
Rudia tena pasta, mtu asikie.
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto
Yes.
na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwenu.
Gideoni baada ya kusikia tafsiri ya ndoto, cha kwanza alitoa heshima kwa Mungu, akasujudu. Kusujudu ni kutoa heshima. Kusujudu ni kumwambia Mungu asante, ni kumwabudu Mungu. Akamwabudu Mungu. Na baada ya kumwabudu Mungu akaambia watu, sasa inukeni. Inukeni. Akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana ametia jeshi la Wamidiani mikononi mwenu. Kwa sababu ya usiku wa manane Mungu analeta ushindi. Naomba kila usiku wako iwe ni usiku wa ushindi katika jina la Bwana. Wakipanga mabaya, Mungu ayageuze kuwa mema katika jina la Bwana. Naomba ya kwamba kila ndoto unaota ya vita, wakati wanapambana na wewe, wasiwahi kukushinda katika jina la Bwana. Maana hata tukipanga mkutano huu, kuna vita tayari walikuwa wamepanga jana. Leo asubuhi nilikuwa namwambia mke wangu, nimepambana vita leo usiku, adui wakiwa wamepanga mabaya, lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni akanipatia kushinda. Hawakunipata pale walitaka wanipatie. Ina maana crusade za Nairobi, Mungu wa majeshi amezipatia neema, Bwana amezipatia kibali, Bwana amezipatia kibali, na zina neema ya Mungu, zina upenyo wa Mungu, na zimezaa, zimebeba mazao, zimebeba baraka na uponyaji. Mke wangu akaniambia hiyo ni vita vya mkutano wa Nairobi wa this week, lakini Mungu ametupatia ushindi. Mungu alizungumza usiku. Kwa hivyo ulimwengu wa roho umejua tayari ya kwamba crusade za Nairobi zimeachiliwa ama zimefunguka. Nini Mungu anafanya? Nini Mungu anafanya? Anafanya kwenye usiku. Kuna mtu anasema kwani apostle aliota namna gani? Si lazima nikuelezee. Si lazima nikuelezee. Si lazima nikuelezee. Kuna vitu hatuelezagi. Kuna vitu hatuongeagi. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba chochote kinapangwa kinyume chako kisifanikiwe katika jina la Bwana. Naomba kila mashambulizi ya kiroho, mashambulizi ya ndoto, mashambulizi kwa vyakula, mashambulizi ya maneno hayatafanikiwa maishani mwako. Natangaza watafaulu, hawatafanikiwa kwa damu ya mwana-kondoo. Sema power. Natangaza kila ugonjwa, kila mitego wanatega, chochote ambacho wanaachilia, ile mikutano wanakaa, tunaisambaratisha, tunaibomoa, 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 tunaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Hebu shika mtu mkono, mwambie kwa jina la Yesu, maombi ya usiku wa manane yakupe siri za maadui, chochote wanachopanga. Maombi ya usiku wa manane yakupe ufunuo. Asante Roho Mtakatifu.
Pokea utukufu mbinguni. Heshima na enzi ni vyako. Nguvu na mamlaka vina wewe. Pokea heshima. Maamuzi ya kiroho. Maamuzi ya kiroho. Mungu hufanya maamuzi ya kiroho kupitia usiku. Hebu tusome kitabu cha Waamuzi mlango wake wa 6 mstari wake 27, alafu na Marko
Waamuzi 6:27.
1:35. Yes.
Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Achia hiyo. Soma Marko 1:35.
Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simeoni na wenziwe wakamfuata. Nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea.
Achia hapo basi. Nyingine, roho za wafu hufanya kazi usiku wa manane. Roho za wafu hufanya kazi usiku wa manane. Tusomee kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 4 mstari wake wa 8, alafu na Ayubu 34:20.
Zaburi mlango wa 4 mstari wa 8.
Yes.
Katika amani nalijilaza na kupata usingizi imara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Rudia tena pastor.
Katika amani nalijilaza na kupata usingizi imara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama.
9.
9. Aina 9.
Oh, so sorry. Aina 9. Hebu tusome hiyo Ayubu
Ayubu 34 mstari wa 20. Hufa ghafla hata usiku wa manane. Watu hutikisika na kwenda zao. Nao wa mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu.
Hebu anzia 19.
19.
Naam.
Sembuse huyo asiyependelea nyuso za wakuu, wala hawajali mataraji kuliko maskini, matajiri kuliko maskini. Kwani wote ni kazi ya mikono yake. Hufa ghafla hata usiku wa manane. Watu hutikisika na kwenda zao. Nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu.
Yaani Mungu ana uwezo wa kuondoa hata shujaa bila kutumia mkono wa mtu. Daudi anasema alijilaza akapata amani, lakini Ayubu akasema watu wengine hufa ghafla. Kwa nini Ayubu anasema watu wengine hufa ghafla? Amekutana na matatizo, analenga kifo, lakini mkono wa Bwana hujaruhusu Ayubu kuondoka duniani katika jina la Bwana. Kuna watu hufa ghafla kwa sababu ya roho za wafu zile zinaachiliwa usiku kumaliza watu. Umewahi sikia kwamba mtu amekula amelala, kuamka asubuhi ni maiti?
Na alilala akiwa mzima, lakini ghafla anaamka asubuhi amekufa. Alilala mzima. Mara ngapi wapendwa, inafika usiku mtoto anashikika, anakuwa mgonjwa, joto linapanda mpaka unashangaa. Na mtoto alishinda akiwa mzima kabisa, lakini ghafla hali ya mtoto imechange, kwa sababu kuna roho za wafu zinazotembea usiku, zinazoachiliwa kuwataki watu. Juzi napigiwa simu na mtu usiku. Kwa bahati mbaya sikushika simu kwa sababu nilikuwa usingizini. Asubuhi nilipoamka nikaona missed call nyingi sana, maana alipiga usiku. Na kawaida yangu wanafunga simu. Huwa nafunga simu yangu naacha ya mke wangu. Simu yangu nafunga saa 5 nimefunga, ama saa 4 wakati mwingine, lakini ya mama naacha ikiwa on. Kwa hivyo akapiga hakunipata. Asubuhi ananiambia usiku mtoto alikuwa anakufa. Yaani wamepeleka hospitali, madaktari wanatafuta mishipa, mtoto haipatikani. Mtoto ameshinda akiwa mzima, lakini ilipofika saa 6 hali ya mtoto ikachange, temperature ikapanda, mtoto analia hanyamazi, mtoto ana joto kama jiko la kupikia, wanapangusa na maji hapoi, wakabeba kupeleka hospitali, madaktari wamedunga sindano, wamefanya nini, joto halipungui, joto limepanda. Lakini mama akasema kwenye akili yake, akamwambia Mungu, hata kama nimemkosa mtumishi wa Bwana kwa simu hajashika, Mungu uliye mbinguni, mwanangu asife. Nina imani ningempata aombe, mtoto wangu angepona. Kwa hata kama nimemkosa, simu niliyopiga, mwanangu asife. Mtoto alishinda mzima, lakini kufika usiku wa manane mtoto yuafa. Atukuzwa Bwana wa majeshi. Baada ya muda fulani kukienda kupambazuka asubuhi, akiwa hospitalini, joto likapungua likarudi chini, madaktari wakamruhusu aende nyumbani. Wakamwambia likirudi tena, kulingana hali ya huyo mtoto, usimrudishe hapa. Huyo mtoto kama itarudi joto, mpeleke Moi Hospital Voi, kwa sababu hiyo hali ilikuwa ni ya kutisha. Atukuzwe Bwana, joto halikurudi mpaka na sasa mtoto ni mzima. Alishinda mzima, lakini kufika usiku wa manane hali ya mtoto imechange. Watu wa Mungu, usiku vitu vingi hufanyika sana. Watu wengi wanaroga usiku, watu wengi wanaiba usiku, watu wengi wanabadilishiwa maisha usiku, watu wengi wananyang'anywa nyota usiku, watu wengi wanazini na mapepo usiku, ndoa zinaharibiwa usiku. Mtu ananyang'anywa ndoa kupitia ndoto, ananyang'anywa ndoa kupitia ndoto, kwa vitu vile ambavyo anafanyiwa. Madawa zinatega usiku. Watu wanaroga usiku, wanaenda baharini usiku, wanaenda makaburini usiku. Natangaza kwa damu ya mwana kondoo ya kwamba kwa boma ya kwenu chochote kinafanywa kisiwahi fanikiwa katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema amina. Naomba usiku wa leo Mungu aliye mbinguni akufungue macho ya kiroho. Kila kuitwapo leo unapolala, Bwana akufunulie maono. Wanapanga kwa siri, Mungu anakuanikia wazi katika jina la Yesu. Ndio maana wakati mwingine nasemaga hivi, saa zingine patia mwili nafasi. Unaweza lala mchana na Mungu akakufunulia kile wanapanga kufanya usiku. Unaweza lala mchana, Mungu akakufunulia kile kilifanywa jana ukiwa hauna habari. Lakini leo mchana unapumzika tu, unaletewa ndoto, na hiyo ndoto maana yake ni kile kilifanywa usiku ukiwa huna habari. Weka mkono kichwani, sema Baba, katika jina la Bwana, chochote kinafanywa usiku wa manane kinyume na maisha yangu, Baba nakisambaratisha katika damu ya mwana kondoo. Kila mipango ya adui, kila mipango ya kichawi, kila roho za giza, kila maneno ya giza yanaonenwa kinyume na maisha yangu, wanaokaa vikao, wanaokaa sitting room, wanaokaa bedroom, wanaokaa ndani ya magari, wanaokaa chini ya miti, hawatafanikiwa katika jina la Bwana.
Hayatafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Sema kila roho iliyotumwa kwa njia mdudu ama kama mnyama, kwa jina la Yesu hautafanikiwa, hautafanikiwa. Kila usingizi wa mashetani unaozuia maono ya Mungu katika maisha yangu, kila usingizi wa mashetani unaozuia ufunuo wa Mungu kwenye maisha yangu, hautafanikiwa katika jina la Bwana. Kwa jina la Yesu havitafanikiwa. Sema amina. Hebu simama kwa miguu yako miwili katika jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, fanya msako katika jina la Bwana. Fanya msako kwenye maisha yangu. Fanya msako kwenye familia yetu. Fanya msako kwenye ndoa. Fanya msako kwenye huduma yangu. Chochote adui anapanga katika jina la Yesu kisifanikiwe. Bwana, fanya msako. Mungu wa Gideoni, uliyepatia Gideoni ushindi kupitia ndoto, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu, kila ndoto ambayo inatumwa kinyume changu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, kwa jina la Yesu aliye hai, natangazia mwezi wa tatu ni mwezi wangu wa mafanikio. Natangazia mwezi wa tatu ni mwezi wangu wa baraka katika jina la Yesu. Amen. Hebu sikia hii. Hebu sikia hii. Ni usiku wa manane uliobadilisha mshahara wa Yakobo. Yakobo anaambiwa na Labani, wale wanyama watazaliwa madoadoa ni wako, wale hawana madoadoa ni wangu. Na Labani akatoa mabeberu wenye madoadoa akawatenga. Akamwambia Yakobo, hawa ndio utachunga, wakizaa utapata mshahara. Lakini kwenye usiku wa manane Mungu anamletea Yakobo ndoto. Anamwambia Yakobo, ona mabeberu. Malaika anamwambia, ona mabeberu wanaopanda wale mbuzi jike. Wanawapanda wale mbuzi jike, wale watakaobeba mimba wazae madoadoa. Baada ya hiyo Mungu akamwambia, kata mti wa mlozi. Mti wa mlozi, ufito au bambue, akate ufito wa mlozi au bambue magamba ama maganda, sio magamba. Magamba ni ya samaki na nyoka ndio wako na magamba na kobe. Maganda, toa maganda michirizi michirizi na ingiza kwenye mabirika ambayo mbuzi wanakunywa maji. Yakobo akakata ufito wa mlozi, akaubambua maganda, akauingiza ndani ya maji. Wale mbuzi walipokunywa pale, walipokunywa tu wakabeba mimba, wakiwa wanabeba mimba watakaozaa mbuzi wa madoadoa. Hebu tuanzie 38. Karibu pastor, tusome Mwanzo 30 38.
Inasema, akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika na kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika mnyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya hizo fito.
Lakini wanyama walipodhoofika hawakuziweka zile fito. Basi wale wanyama dhaifu waliokuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo.
Hebu turudi nyuma kidogo pastor. Tunataka kushughulikia watu kuokoka usiku wa leo katika jina la Bwana. Sema amina. Hebu rudi nyuma hiyo 30 tu, ule mstari wake. Tuanzie mstari wake ule wa 31.
Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 31.
Naam.
Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu.
Naam.
Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako na kuwalinda.
Yes.
Nitapita katika wanyama wako wote leo.
Yes.
Na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka.
Naam.
Na kila mnyama mweusi katika hao kondoo na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu.
Twende.
Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoadoa au marakaraka katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu itahesabiwa kuwa ameibiwa.
Yeah.
Labani akasema, tazama, na iwe hivi kama usemavyo. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe.
Naam.
Akajitenga na Yakobo kwenda kwa siku tatu, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Akatoa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito.
Naam.
Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika na kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito. Wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo. Akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wale, wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito.
Yes.
Lakini wanyama walipodhoofika hawakuziweka zile fito, bali basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Imeisha.
Asante. Naomba usiku wa leo tutengeneze watu wataokoka kwa mkutano huu katika jina la Bwana majeshi. Usiku wa leo naomba tutengeneze watu watazaliwa kama vile Mungu anatengeneza mshahara wa Yakobo kupitia fimbo. Anamwambia Labani, anamwambia wanyama watakaozaliwa na madoadoa ni wako, wasio na madoadoa ni wangu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Yakobo kwenye ndoto, malaika wa Bwana akamwambia Yakobo, inua macho yako sasa, tazama mabeberu jinsi wanawapanda wale mbuzi. Yaani Mungu anamuonyesha ndoto usiku vile mshahara unatengenezwa na malaika, wale mabeberu ambao watazalisha wale mbuzi. Lakini kibinadamu anamwambia Yakobo tunaona anaweka fimbo ya mlozi ndani ya maji, ya kwamba wanyama wakija kukunywa ndani, wakibeba mimba wanazaa ndama wa madoadoa, wanazaa mbuzi wa madoadoa. Lakini mbuzi aliyekonda akiishiwa na nguvu, basi hawezi beba mimba tena kwa sababu amekonda. Mungu akamtengenezea Yakobo mshahara kupitia alichokinena usiku. Naomba ya kwamba usiku wa leo, ikiwa tarehe ya leo tunajiandaa kwa sababu mkutano wa Jumamosi na Jumapili, Mungu andae watu wataokoka, andae watu watapona katika jina la Bwana, andae waimbaji, andae wacheza vyombo, Mungu andae watumishi ambao watatumika pale mkutanoni, atumane jeshi la malaika ambao watashughulikia mkutano katika jina la Bwana majeshi yake. Ya kwamba usiku wa leo Mungu atumane malaika usiku wa leo watakaoleta watu kwa mkutano, watakaoleta watu kuokoka, wataleta watu kupona kwa jina la Bwana. Malaika ambao watavaa waimbaji, watavaa technician, watavaa wacheza vyombo, watavaa mhubiri, watatumia watumishi wa Bwana, ya kwamba Baba atumie asha, atumie waimbaji, Bwana waandae kwa utukufu wa jina lake. Sema haleluya.